Tumsifu Yesu Kristu. The Servant Media inakuletea masomo ya kila siku na mimi msomaji wako Patricia Audatus Singu. Iwapo hujasubscribe, karibu subscribe ili uwe wa kwanza kupata masomo haya. Ijumaa ya tarehe 9 mwezi wa 7 2021, juma la 14 la mwaka wa Kanisa. Somo la kwanza linatoka Mwanzo sura ya 46 aya ya kwanza mpaka ya 7 na aya ya 28 mpaka ya 30. Israeli alisafiri pamoja na yote aliyokuwa nayo, akaja Beersheba, akamchinjia sadaka Mungu wa Isaka babaye. Mungu akanena na Israeli katika ndoto ya usiku akasema, Yakobo, Yakobo. Akasema, mimi hapa. Akasema, mimi ni Mungu, Mungu wa baba yako. Usiogope kushuka mpaka Misri, maana nitakufanya uwe taifa kubwa huko. Mimi nitashuka pamoja nawe mpaka Misri, nami nitakupandisha tena bila shaka. Na Yusufu ataweka mkono wake juu ya macho yako. Yakobo akaondoka kutoka Beersheba. Wana wa Israeli wakamchukua baba yao na watoto wao wadogo na wake zao katika magari aliyoyapeleka Farao ili kumchukua. Wakatwaa na wanyama wao na mali zao walizokuwa wamezipata katika nchi ya Kanaani, wakaja Misri, Yakobo na uzao wake wote pamoja naye, wanawe na wana wa wanawe pamoja naye, binti zake na binti za wanawe, na uzao wake wote aliwaleta pamoja naye mpaka Misri. Yakobo akampeleka Yuda mbele yake kwa Yusufu ili amuongoze njia mpaka Gosheni. Wakaja mpaka nchi ya Gosheni. Yusufu akatandika gari yake, akapanda kwenda kumlaki Israeli babaye huko Gosheni. Akajionesha kwake, akamwangukia shingoni, akalia shingoni mwake kitambo kizima. Israeli akamwambia Yusufu, na nife sasa, kwa kuwa nimekuona uso wako, ya kuwa ungali hai. Neno la Bwana. Wimbo wa katikati. Kiitikio: Wokovu wa wenye haki una Bwana. Umtumaini Bwana ukatende mema, ukae katika nchi, upendezwe na uaminifu. Nawe utajifurahisha kwa Bwana, naye atakupa haja za moyo wako. Kiitikio: Wokovu wa wenye haki una Bwana. Bwana anazijua siku za wakamilifu, na urithi wao utakuwa wa milele. Hawataaibika wakati wa ubaya, na siku za njaa watashiba. Kiitikio: Wokovu wa wenye haki una Bwana. Jiepue na uovu, utende mema, na kukaa hata milele. Kwa kuwa Bwana hupenda haki, wala hawaachi watauwa wake. Kiitikio: Wokovu wa wenye haki una Bwana. Na wokovu wa wenye haki una Bwana, yeye ni ngome yao wakati wa taabu, naye Bwana huwasaidia na kuwaopoa. Huwaopoa na wasio haki na kuwaokoa, na kuwa wamemtumainia yeye. Kiitikio: Wokovu wa wenye haki una Bwana. Injili inatoka Mathayo sura ya 10 aya ya 16 mpaka ya 23. Yesu aliwaambia mitume wake, angalieni mimi nawatuma kama kondoo kati ya mbwa mwitu. Basi iweni na busara kama nyoka na kuwa watu wapole kama hua. Jihadharini na wanadamu, kwa maana watawapeleka mabarazani, na katika masinagogi yao watawapiga, nanyi mtachukuliwa mbele ya maliwali na wafalme kwa ajili yangu, Ushuhuda kwao na kwa mataifa. Lakini hapo watakapowapeleka, msifikiri fikiri jinsi mtakavyosema, maana mtapewa saa ile mtakayosema. Kwa kuwa si ninyi msemao, bali ni Roho wa Bwana yenu asemaye ndani yenu. Na ndugu atamsaliti nduguye ili auawe, na baba atamsaliti mwana, na mwana watawainukia wazazi wao na kuwaficha. Nanyi mtakuwa mkichukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu, lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Lakini watakapowafukuza katika mji huu, kimbilieni mwingine, kwa maana ni kweli nawaambia, hamtaimaliza miji ya Israeli hata ajapo Mwana wa Adamu. Injili ya Bwana. Mtakatifu Veronika Giuliani Bikira, utuombee. The Servant Media inakutakia siku njema na Mungu.